قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا لينير في الظلمات كل حقيقة فهما سقى أهل العقول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على رسولنا سيدنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu wasikilizaji, swala letu la leo linasema kwamba kuna wanandoa wawili, kwa maana mume na mke. Mwanamme kwa mujibu wa suala ni kwamba ana matatizo mbalimbali, anatumia madawa ya kulevya na vilevi tofauti tofauti, lakini si hivyo tu, pia hatimizi haki za unyumba kwa ahli yake. Si hivyo tu, anatoweka nyumbani kwa muda masiku kadhaa bila kujulikana pale alipo, na nasaha mbalimbali zimetangulia kumpa mume huyo kwamba ajirekebishe, bado anaendelea na silka na desturi yake. Swala linakuja katika hali kama hii, mwanamke ana haki ya kujivua katika ndoa kama hii? Hilo ndilo suala lenyewe. Waljawabu, jawabu, wapenzi wasikilizaji, tufahamu kwamba sheria ya Kiislamu ni sheria iliyokamilika, haina mapungufu yoyote, na suala la ndoa ni suala ambalo limepewa muhimu sana na sheria ya Kiislamu na likajengwa ndani ya misingi madhubuti kabisa. Misingi yenyewe ni kama hii ifuatayo. Kwanza ni kupatikana utulivu, jengine ni kupatikana mapenzi, ni kupatikana huruma na kukaa wanandoa hawa wawili katika vivuli vya ihsan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Ar-Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika dalili zake Allah ni kukuumbieni kutokana na nafsi zenu wenzenu, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu mapenzi na rehma. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayatin liqaumin yatafakkarun, kuna dalili nyingi za uwepo wa Allah, utukufu wake, elimu yake na mengineyo mengi. Liqaumin yatafakkarun, kwa wale ambao wanakaa wakatafakar na kuzingatia aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tukitazama ndoa hii, yote hayo hayapatikani. Hapana utulivu, hapana mapenzi, hapana rahma. Na Allah katika aya nyingine akasema, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsani, ni kukana mwanamke kwa vizuri au kumuacha kwa vizuri na kwa ihsan. Kwa hivyo yote haya hayajapatikana. Kwa hivyo bila kurefusha na kuzunguka zunguka sana, kwamba katika hali kama hiyo, na afwana, kuna aya nyingine inasema ikitokezea ugomvi basi atoke hakama min ahlihi wa hakama min ahliha, watoke watu wenye hikma, mahakimu watakaosikiliza makesi kama haya, alafu wakasuluhisha. Imekuwa fa ahlan wa sahlan, haikuwa suluhisho ni katika hiyo kufarikiana. Kwa hivyo yote haya yamepita na solution au lilokuwa limetarajiwa lipatikane la kujirekebisha halikupatikana. Kwa hivyo mwanamke atakuwa na haki ya kujitoa katika ndoa hii. Na tukisema kujitoa au kujivua, haina maana ile inayoitwa alkhulu, kwamba mwanamke inabidi alipe chochote, atoe chochote, ampe mume. Kalla wa hasha. Mwanamke katika hali kama hii halipi peni, halipi senti ahmar, halipi shilingi moja. Kwa hivyo, kwani hizi adhabu na makosa zote na makosa yote haya yanatoka kwa mume. Kwa hivyo kubwa mwanamke ni kukadim, ni kupeleka mashtaka yake, malalamiko yake kwa aljiha rasmiya, aljiha al-i'tibariya, sehemu ambayo inatambulika na kukubalika. Kama kuna ofisi maalumu, ikiwa kuna kitengo, ikiwa kuna taasisi inayokubalika inayojishughulisha na mambo haya, basi anapeleka huko, na hukumu ni kufarikishwa, na anakaa eda, na ikimalizika eda akitokezea mume mwingine itakuwa ni halalan tayyiba yeye kuolewa na mume huyo.
Hiyo ndio hukumu ya kisheria, na nimesema pengine ofisi au taasisi inayokubalika hii kukimbia fatwa ya mtu mmoja wa pembeni, halafu ikaja akavurumishiwa majukumu ambayo pengine yeye mwenyewe alikuwa hayuko tayari kuyabeba, lakini ile sehemu maalumu inayotambulika ikatoa mpaka ile talaka kaandika, basi hiyo ni la si hivyo, aula ni ile jiha rasmia ambayo pengine inafuata, ni kitengo kinachokubalika na kutambulika na serikali ili kuondosha hizi shubuhati. Nadhani itakuwa nimefahamika vizuri, na si vibaya kama ikachukuliwa hatua ya mwisho ya kuitwa mume na kuambiwa sasa hatua inayofuata ni hiyo, kuna kujirekebisha na kuna kuendelea. Naam, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi sisi na familia zetu, atustiri fi dunya, atustiri fi akhira, azidumishe ndoa zetu, na kila aliyekuenda kombo kutoka katika mstari ambao anauridhia Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah amrejeshe kiwepesi kabisa katika mstari na astaqim, innahu ala dhalika qadir. Ni'mal maula ni'man nasir, wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa shukran.
الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.